Jina langu naitwa Dr. Chris Mauki. Unanifahamu na natumaini naweza kukufahamu pia. Zungumza na mimi kupitia sehemu ya kuandika pale chini. Karibu kusubscribe katika channel hii mpya ambayo inazungumza maeneo matano katika maisha yako: familia, ndoa, mahusiano, malezi na maendeleo binafsi au personal development. Hayo ndio maeneo ambayo Mungu amenipa neema ya kukusaidia. Ninaomba nikufundishe topic nzuri, fupi na itakayokusaidia katika eneo la personal development, maendeleo yako binafsi katika maisha. Fanya haya manne kuongeza thamani ya muda wako. Fanya haya mambo manne kuongeza thamani ya muda wako. Nazungumza suala la thamani ya muda kwa sababu time is valuable. Muda una thamani sana. Na wengine wamesema muda ni pesa, time is money. Ingawa wengi hatuishi kama time is money, tunaishi kama time is nothing. Ndio maana hatujali muda na hatuishi maisha ya muda, na wengi imechangia katika uneffectiveness, kutokuwa halisi na makini na ufanisi mzuri katika maisha yetu, kwa sababu level yetu na uwezo wetu wa kujali muda ni mdogo na unapungua kila wakati. Sasa, kati ya vitu vinavyoweza kukuongezea wewe thamani ni wewe kuongeza thamani ya muda wako, ili hiyo thamani ya muda wako iongeze thamani yako wewe. Utakapo negotiate deal, utakapo negotiate mshahara wako mkubwa, utakapo negotiate consultancy yako kwa hela nyingi, si wewe ila ni thamani ya muda ulionao. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya muda inaongeza thamani yako wewe. Sasa ninakupa technique, vitu vitakavyokusaidia au mambo yatakayokusaidia kuongeza thamani ya muda wako ili kuongeza value ya maisha yako wewe. Jambo la kwanza, hakikisha unalala usingizi wa kutosha. Utaniuliza kwa nini Dr. Chris? Ni kwa sababu unapoamka asubuhi ukiwa umechoka, ukiwa una maruerue, ukiwa hauko strong and stable kihisia, muda wako na investment yako katika muda wako inakuwa mbovu na ndogo na isiyo na thamani na isiyo na uthabiti mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ulilala vibaya au ulilala umelewa na umeamka una hangover, umeamka na mning'inio, umeamka umechoka, umeamka una ndoto ndoto, umeamka macho hayaoni vizuri, umeamka una nguvu za kutoka kitandani vizuri, umeamka bila kuwa thabiti asubuhi. Kwa hiyo masaa yako ya asubuhi yameharibika tayari kuanzia jana. Ule utu wako wa ukweli, kazi yako, uthabiti wako unaanza saa 8 mchana. What about asubuhi? Masaa yako ya kuingiza, masaa yako ya kutengeneza uthabiti, ya kutengeneza pesa, masaa yako ya kutengeneza value yamepotea. Lala usingizi wa kutosha. Jambo la pili, kula chakula kwa afya. Naomba nirudie, kula chakula kwa afya. Kiingereza tunasema eat healthy. Kuna tofauti ya eat much, yani kula sana, na eat healthy. Sasa hivi tuna junk foods nyingi sana, tuna vyakula visivyo na afya, tuna vyakula visivyo na ujenzi mzuri wa mwili na akili. Na ni vizuri ujue kwamba kinachoenda tumboni kina determine kinachoenda hapa. Sasa unachoweza kuproduce kwenye muda wako kiko very much determined au very much influenced na ulichokula. Ukila chakula kisicho kizuri, ukaumwa, ukapata tatizo la kuharisha, ukaenda hospitali au ukashindwa kukaa vizuri ofisini, muda wako umepoteza thamani kwa sababu concentration yako imeenda kwenye afya. Ukala chakula junk food, ukaanza kuwa na obesity, afya mbovu, muda wako umepoteza value kwa sababu concentration na focus ya mwili inaenda kwenye uzima, kwenye afya yako zaidi na sio kwenye kuproduce. Fikra zako pia na uwezo wako wa kufikiri, una uwezo wa kuathiriwa na kile chakula ulichokula. Jambo la tatu, jutia na umia sana unapopoteza hata dakika moja. Ili uweze kuongeza value yako ya muda wako, ili uweze kuongeza kwa ujumla thamani katika maisha yako, jutia na umia. Pata shida ukiona umepoteza muda hata dakika moja. Usipojali na usipoumia na usipojutia, Unapopoteza hata sekunde au dakika moja, utaanza kudevelop ukawaida wa kupoteza muda, ukawaida wa kuruhusu muda uende, ukawaida wa kutojali muda, na mwisho wa siku inakuwa tabia yako ya kawaida. You don't care about time. Biashara yako imemalizika. Jambo la mwisho, tumia kila fursa kujifunza jambo jipya. Kati ya vitu ambavyo vitafanya muda wako uwe na value ni pale ambapo you are so much knowledgeable, you are so much aware of a lot of things. Una uelewa mkubwa, una uelewa mpana, una uelewa uko deep sana, uelewa wako una mizizi mikubwa. Watu wanashangaa, mbona unajua mambo mengi sana, mbona uko aware na mambo mengi sana. Unapoapia, hata kama unafundisha au unazungumza na watu, you can negotiate big deal au fedha kubwa, kwa sababu uelewa wako ni mkubwa. Watu watalipa uelewa wako ulivyo mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu umeweka investment, umewekeza sana katika kujifunza mambo mapya. Hakikisha watu wanaokuzunguka wanakusaidia kujifunza mambo mapya. Hakikisha muda kidogo ulionao unajifunza jambo jipya. Hakikisha unasoma kitabu kipya ambacho kina area ya maeneo ambayo unajua. Hakikisha you are becoming a guru katika eneo ambalo unalifanyia kazi na eneo ambalo unalijua. Muda wako utaongezeka value, na value ile itahamia kwenye kuwa value yako na kwa manufaa yako binafsi. Haya mambo manne yatakuongezea thamani katika muda wako, sekunde, dakika na kila lisaa katika maisha yako, na hii automatically ita transform maisha yako and you will never be the same again. Naitwa Dr. Chris Mauki.